Sasa hizi kiongozi.
Safi, kwema?
Fresh upo?
Nipo.
Harakati?
Namshukuru Mungu bwana.
Ah, asante wewe napita.
Haya bwana, karibu. Yaani huu mwaka huu haiwezekani hii familia yake yote ifanikiwe. Mimi hapa nahangaika usiku mchana sifanikiwi. Ah, huyu mtoto ana nyota huyu mtoto kabisa huyu. Ah, huyu lazima nimroge huyu. Yaani huyu mtoto mwaka huu, yule na lazima.
Jackson Mgimwa.
Alafu sikiliza bwana. Wewe kila siku kila sehemu ninapoenda wewe unanifuatilia. Habari ya kunifuatilia ya nini?
Jackson Mgimwa, nakuita kwa mara ya pili. Hiyo njia unayotaka kuitumia kutafuta pesa kwa kutapeli watu ni bora ungeiacha.
Eh bwana wewe bwana eh bwana wewe.
Tafuta njia nyingine iliyo sahihi, huenda utapata pesa yako ya halali, sio kwa hicho unachotaka kukifanya.
Umemaliza, umemaliza. Mimi umeniharibia mpango wangu wa kwanza, mpango wangu wa pili, huu mpango wangu wa tatu nataka kukamilisha, unataka kunizuia. Eh bwana wewe. Sitaki unifuatilie, nimeshachoka umaskini na mimi yule mtoto nataka nimroge. Naomba uniache.
Kijana, hii iwe mara ya kwanza na mwisho.
Leo usiku tutaonyeshana, ndio utanijua mimi ni nani. Haiwezekani wewe mtoto mdogo wa juzi tu umezaliwa. Na mikoba yenyewe tulikukabidhi sisi wenyewe. Umkumbuki marehemu babako? Na tulikupa mikoba pale akasema mimi ndo nitakuwa nikufundisha, afu leo unakuja kunitawala.
Namkumbuka.
Pumbavu wewe.
Alinipa uchawi ila kunipa kwa kutesa watu, alinipa kuwasaidia watu.
Leo tutaonyeshana usiku. Tutaonyeshana usiku bwana. Usinitishe bwana. Ala, unajifanya unayeyuka. Sisi mambo hayo sisi tulishafundishwa na mabibi na mababu. Wewe unakuja, wewe usichukue unyao, usichukue na wewe nani? Na wewe usiku leo wewe lazima nimweke bubu huyu mtoto. Haiwezekani anitawale mimi. Mpango wangu wa kwanza mimi nataka nifanye mambo yangu kanizuia. Mpango wangu wa pili ataka kunizuia. Mpango wangu wa tatu atanizuia. Hakuna. Kama wewe uchawi huko wa kikwao, mimi nina uchawi wa Iringa.